Nikukaribishe sehemu ya 9 ya somo linalosema, je, unaweza kuishi bila kufanya ngono? Kama umefuatiliza vizuri somo lililopita ambalo ni la 8, tulikuwa tunajaribu kuangalia, je, mwanaume aliruhusiwa kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja? Tukaona kwamba Yesu siku moja kwenye kitabu cha Mathayo 19 fungu la 3 akiwa sehemu fulani, Mafarisayo walimfuata wakamuuliza swali, na ukisoma hapo fungu la 3 utaona swali waliouliza ni la kimtego. Walimuuliza hivi, je, ni halali kumwacha mwanamke kwa kila kosa? Yesu akajibu hivi, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke? Kuna neno hapo, kuna neno hapo mwanzo. Sorry. Kuna neno hapo amelitumia yeye aliyewaumba mwanzo. Kiingereza anasema and he answered and said unto them, have ye not read that he which made them at the beginning made them male and female. Kuna neno hapo at the beginning. Neno mwanzo kwa mara ya kwanza kwenye Biblia, neno mwanzo linaonekana kwenye kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza. Linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Neno mwanzo linaonekana hapo. Lugha ya Kiingereza kidogo ni nzuri, ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza lenyewe lilisema in the beginning. Kwa hiyo Yesu anaposema hamkusoma hapo mwanzo, muhimu sana ujiulize hili swali. Yesu alikuwa anazungumzia mwanzo upi? Hamkusoma hapo mwanzo? Yesu alikuwa akizungumzia mwanzo upi? Ni muhimu sana. Yesu alifanya reference, alikoti reference. Usisahau, weka kichwani, mwanzo upi? Ndio nataka tuende hapo kwa kina. Yesu aliweka reference alipowaambia hamkusoma hapo mwanzo, Mungu hapo mwanzo, hamkusoma hapo mwanzo aliyeumba mtu, aliwaumba mtu mke na mtu mume. Ukienda fungu la 5 Yesu akaweka reference. Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili wamekuwa mwili mmoja. Fungu la 6, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hapa kuna mambo muhimu sana. Yesu anarudi kwenye Mwanzo na anakoti hii kitabu cha Mathayo 19 fungu la 5, amekoti kwenye kitabu cha Mwanzo. Ngoja nikuonyeshe. Amekoti kwenye kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 24. Kakoti kama lilivyo. Anasema kwa hiyo mwanamume atamwacha babaye na mamaye, atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Yesu amekoti kwenye Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Sasa nataka tuangalie Yesu alipokuwa anasema hamkusoma Mwanzo. Yesu aliposema hilo neno mwanzo, alikuwa akimaanisha nini? Na naomba unaposoma Biblia uwe na muda wa kufikiri ili uweze kuwa salama. Ukirudi kwenye Mwanzo 1 utasoma inasema kwa Kiswahili, Mwanzo 1 fungu la kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa lugha ya Kiingereza amesema hivi, in the beginning God created heaven and earth. Kuna mambo matatu hapo. Kuna Mungu, kuna beginning na kuna creation. Don't forget, usisahau. Kuna God, beginning, creation. Sawa. Tunaposema Yesu akawaambia hamkusoma hapo mwanzo, Yesu alikuwa anazungumzia mwanzo gani? Maana kuna Mungu alafu kuna beginning. Kuna Mungu alafu kuna beginning alafu kuna creation. Sasa kuna beginning, kuna Mungu. Je, beginning na Mungu, which is which? Yesu alikuwa anazungumzia mwanzo gani? Napenda Biblia. Ukitulia kichwa ukajifunza huwezi kukosea, maana utapata maelekezo halisi. Sasa sikiliza. Kiingereza kinasema in the beginning, in the beginning. Maana yake beginning alafu kuna ilipokuwepo ndani.
Sikiliza vizuri, kabla Mungu hajaumba kitu chochote akiwa peke yake, tayari Mungu alifikiri anachotaka kufanya. Kabla Mungu hajasema iwepo miti, tayari Mungu alifikiria kwenye miti anayotaka uwepo mpera, mparachichi, muembe, mchungwa, mpeasi. Tayari Mungu alishafikiri. Kwa hiyo kabla mwanzo haujasemwa utokee, ulikuwa ndani ya Mungu. I like that. Sijui kama unanielewa. Kabla Mungu hajafanya kitu chochote, kila alichotaka kukifanya kilikuwa ndani yake. Sasa sikiliza, yeye Mungu hana mwanzo, ila Mungu akasema vitu vitokee. Kwa hiyo Yesu anaposema hamkusoma Mwanzo, Yesu alikuwa anataka turudi mwanzoni kwenye kiini cha mwanzo. Kwa lugha nyingine alikuwa anahitaji turudi, Mungu alitaka ndoa iweje? Kwa mantiki hiyo, hatuna chanzo kingine sahihi kuhusu ndoa isipokuwa Mungu peke yake. Kwa nini? Ndiye aliyeanzisha taasisi inayoitwa ndoa na si mwanadamu. Na maelekezo ya Mungu ni ya kuaminika kuliko mitazamo yetu, maana yeye ndiyo wa kwanza aliyeanzisha mwanzo wa taasisi inaitwa ndoa. Aliianzishaje Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo? Mungu alianzishaje ndoa? Cha kwanza, matirio aliyoyatumia Mungu kutengeneza ndoa, mtu mwanaume na mtu mwanamke. Hayo ni matirio ya kwanza. Sasa sikiliza, taarifa nyingine yoyote inayoenda kinyume na hii niliyokuambia sio ya Mungu, kaa nayo mbali, kwa sababu Mungu hakuanza na matirio ya mwanaume na mwanaume waoane. Hakuna matirio hayo. Mungu hakuanza na matirio ya mwanamke na mwanamke waoane. Matirio Mungu aliyo design ni mwanaume na mwanamke, na hakukuwa na wanawake watatu. Kulikuwa kuna mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Hicho ndicho chanzo sahihi kuhusu ndoa. Kingine chochote kinachoenenda kinyume na hiki, iko sio chanzo sahihi. Hayo ni mawazo ya wanadamu, sio mawazo ya Mungu. Maana binadamu sio walioanzisha ndoa isipokuwa Mungu. Leo duniani tuna shida sana. Kuna watu sasa hivi mwanamke anaoa mwanamke, sijui ameitoa wapi. Leo mwanaume anaoa mwanaume, sijui ameitoa wapi. Ila kwenye Biblia haiko hivyo. Matirio yaliyotumika kutengeneza ndoa ni mtu mwanamke na mtu mwanaume. Na unisikilize, hawakuwa mwanaume mmoja wanawake watatu, wanne, watano. No, mwanamke mmoja, mwanaume mmoja. Na ndio maana akasema hili neno, aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Na akasema wawili hawa wamekuwa mwili mmoja. Hakusema watatu hawa. Yaani kama Mungu angetaka mwanaume mmoja na wake wawili, basi hapa ingekuwa kwa hivyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na wake zake. Ingeandikwa hivyo, ataambatana na wake zake. Lakini hapa imeandikwa na mkewe, maana yake ni huyu mmoja. Sasa somo la 8 lililopita tulijiuliza hii concept ya kuoa zaidi ya mke mmoja imetoka wapi? Sasa sikiliza, duniani tuna elimu kubwa mbili na hazikuanzia leo, zimeanza zamani. Nisikilize nikwambie, elimu ya kwanza tulionayo ni ya Mungu. Mungu alimwambia Adamu na mkewe hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hiyo ni elimu kutoka kwa Mungu. Mungu aliyetuumba anasema usile, ukila utakufa. Mungu aliyetuumba anasema mke mmoja na mwanaume mmoja, ukienda kinyume na hapo utakufa. Okay, hii elimu ya mwanaume mmoja kuoa mke zaidi ya mmoja imetokea wapi? Biblia yangu inasema hivi, Mwanzo 3 fungu la kwanza inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Nyoka anaendelea, Mungu akamwambia mwanamke, nani? Nyoka akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Hapa kuna viumbe wawili, ukisoma vizuri, kuna nyoka na kuna aliyeongea. Kuna nyoka na kuna aliyeongea. Nyoka aliyeumbwa na Mungu katika dunia yetu hii, katika Mwanzo 1 na Mwanzo 2, alikuwa haongei. Huyu anayesemwa basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote aliyowafanya Bwana Mungu. Full stop. Huyu ni nyoka kiumbe aliyeumbwa na Mungu.
Lakini nyoka huyu alikuwa haongei. Hapa anaposema akamwambia mwanamke, ni kiumbe kingine kilichoongea kikiwa ndani ya nyoka. Kiumbe gani hiko? Ndio maana Biblia yako kwenye kitabu cha Ufunuo 12, Ufunuo 12 fungu la 9 kimesema hivi: yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo nyoka, kiumbe aliyeumbwa na Mungu, alitumiwa na kiumbe mwingine anaitwa Shetani. Shetani alikuwa ni malaika mkuu mbinguni, yakatokea kutaka yeye kuwa Mungu, akafukuzwa. Alipofukuzwa kule mbinguni, liko somo lake huko mbeleni tutajifunza kuhusu tu shetani ni nani, lakini leo nataka tu twende pamoja upate picha ya nyoka anayetajwa hapa. Alipofukuzwa kule mbinguni, akaja kuwaongopea wazazi wetu, akaanza kuwa ndani ya nyoka, kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Wakati mwanamke anatembea kwenye bustani ya Eden, anakutana na nyoka aliyezoea kumuona siku zote wako naye, lakini haongei. Ghafla akamsikia nyoka akiongea. Kwa hiyo shetani alikuwa ndani ya nyoka, na ndio maana nyoka ni kiwakilishi cha shetani. Biblia haijasema shetani na nyoka walikubalianaje mpaka shetani akaingia ndani ya mwili wa nyoka na kumjaribu mwanamke, haikusema. Lakini hapa inaonyesha nyoka, kiumbe aliyeumbwa na Mungu, akiwa na shetani ndani yake, ndiye akamjaribu mwanamke. Ukiendelea fungu la pili anasema mwanamke akamwambia nyoka. Ukumbuke mwanamke anajua anaongea na nyoka, kumbe ndani ya nyoka kuna shetani. Akamjibuje? Matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mungu amesema mtakufa, nyoka akasema hamtakufa. Kilichotokea, mwanamke akala, akampa na mumewe akala. Sasa tuna elimu mbili, tuna Mungu alivyotaka iwe na tuna shetani alivyotaka iwe. Shetani ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu, Mungu ni muumbaji. Kati ya muumbaji na kiumbe, yupi unapaswa umsikilize? Ni Mungu. Shetani akaja akasababisha kitu cha kwanza ambacho kilitokea ukweli. Alisema hawatakufa, mpaka leo tunakufa. Shetani hajaathiri hiyo tu, hata kwenye ndoa shetani ameathiri. Ukienda fungu la 14 hapa pia utaona kuna wanyama wawili, kuna viumbe wawili wanatajwa tofauti. Fungu la 14 anatajwa nyoka aliyetumiwa na shetani, kiumbe huyu aliyeumbwa na Mungu. Anasema hivi, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Hapa ni nyoka kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Lakini ukienda fungu la 15 ambalo unalihitaji, hapa alimzungumzii nyoka kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Hapa linamzungumzia shetani aliyemtumia nyoka. Anasema hivi, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hapa kuna uadui kati ya nyoka na mwanamke, kati ya kizazi cha mwanamke na kizazi cha nyoka. Sikiliza vizuri. Kizazi cha mwanamke kitamponda kichwa nyoka na nyoka ataponda kisigino. Hili ni fungu la kiunabii. Mimi nataka tuende kwenye ndoa. Hapa kumezungumzwa tutakuwa na vizazi viwili. Je, hivi vizazi vilitokeaje? Mwanzo 4 fungu la kwanza anasema hivi, naomba nikusomee, nisikilize vizuri. Adamu akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona kwa Bwana. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema utapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Naomba niishie hapo. Wewe ukiwa na muda soma hii sura yote, maana nitaizungumzia. Nitakwambia kwa nini mimi nimeamua kuishia hapa. Hapa tunapata vizazi viwili. Kizazi cha kwanza tunachokipata hapa ni kizazi Cha mwanamke. Kizazi cha mwanamke kinamzungumzia nani? Na kizazi cha nyoka kinamzungumzia nani? Mwanamke hapa ni mama yetu, mke wake na Adamu. Akazaa watoto wawili, mmoja Kaini, mmoja Habili. Hawa wawili, mmoja aliitwa kizazi cha mwanamke na wa pili aliitwa kizazi cha nyoka. Ikiwa na maana gani? Nyoka aliwaongopea wakatenda dhambi. Kaini na Habili wanatakiwa kutoa sadaka ya wanyama kwa Mungu, ndivyo Mungu alivyoelekeza. Lakini Kaini anaamua kwenda kinyume na Mungu, yeye anapeleka matunda. Maanake Kaini anatii uongo wa shetani, anafanya kinyume na Mungu na anakuwa ni kizazi cha nyoka. Na ukisoma 13 kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3:12 anafafanua hili, anasema hivi: si kama Kaini alivyokuwa kwa yule mwovu akamuua ndugu yake, naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya nduguye yalikuwa ya haki. Manake Habili alifanya matendo ya haki, anaitwa kizazi cha mwanamke. Kaini akafanya matendo yasiyo na haki, anaitwa kizazi cha nyoka. Kwa hiyo tuna vizazi viwili hapa. Kizazi cha nyoka ni binadamu wote wanaofuata maelekezo kinyume na maelekezo ya Mungu. Maana yake wanaishi kwa uovu shetani anaousema kwao. Hicho kinaitwa kizazi cha nyoka. Kizazi cha mwanamke ni wale wanaotii Mungu alichosema. Ndio maana hapa ukisoma vizuri anasema si kama Kaini alivyokuwa kwa yule muovu akamuua ndugu yake. Maana yake Kaini alimsikiliza shetani akaenda kinyume na Mungu, na kwa kwenda kwake kinyume na Mungu akamuua ndugu yake. Ukisoma hiyo sura ya 4 yote utagundua Habili aliuliwa kwa sababu alimtii Mungu, na Mungu alimwambia Kaini hiki sio kitu sahihi, lakini Kaini akaamua kwenda kinyume. Kwa hiyo tuna vizazi viwili. Tuna kizazi kinachomheshimu na kutii Mungu. Kwa lugha nyepesi, kuna kizazi kinachofata maelekezo ya Mungu na kuna kizazi kinachofata maelekezo ambayo sio ya Mungu. Biblia inasema hivyo. Sasa kipi kizazi kinachofata maelekezo yasiyokuwa ya Mungu? Ni kizazi cha Kaini. Kizazi kipi kinafata maelekezo yaliyokuwa Mungu? Kizazi cha Habili. Lakini Habili akafa. Biblia yako ukisoma vizuri, baada ya Habili kufa, nenda fungu la 17, kitabu cha Mwanzo 4 fungu la 17, inasema hivi: Kaini akamjua mkewe. Ukumbuke Kaini ni kizazi cha shetani, cha nyoka anayewakilisha shetani. Akakimbilia kwenda kuishi sehemu nyingine, anaishi kinyume na Mungu. Sasa kwa mantiki hiyo haendani na Mungu alivyotaka dunia yake iwe, anaendana na anavyotaka yeye. Biblia inasema hivi: Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoku. Mtoto wa kwanza wa Kaini, Henoku. Akajenga mji akauita Henoku kwa jina la mwanaye. Fungu la 18. Henoku mtoto wa Kaini akamzaa Yeradi, hicho kizazi cha pili. Akamzaa Iradi. Iradi akamzaa Mehuyaeli. Mehuyaeli akamzaa Methushaeli. Methushaeli akamzaa Lameki. Kwa hiyo kutoka Kaini ambacho sio kizazi kinachomtii Mungu, Kaini akamzaa Enoki. Enoki akamzaa Iradi. Iradi akamzaa Mehuyaeli. Mehuyaeli akamzaa Methushaeli. Methushaeli akamzaa Lameki. Ukumbuke hiki ni kizazi kinachoishi kinyume na Mungu anavyotaka. Ngoja nikuonyeshe kitu cha pekee sasa. Lameki sasa. Biblia inasema hivi, Lameki akajitwalia wake wawili. Wa kwanza kwenye Biblia kuoa wake wawili. Angalia Biblia yako. Wa kwanza aliyeoa wake wawili anaitwa Lameki. Lameki hatoki kwenye kizazi kinachomtii Mungu, anatoka kwenye kizazi kinachoenda kinyume na Mungu, na ndio maana akaoa wake wawili. Kwa hiyo wake wawili sio mpango wa Mungu. Na kwa mara ya kwanza kwenye Biblia wanaonekana kwenye Mwanzo 4, na wanaonekana kwa mjukuu na mjukuu na mjukuu wa Kaini, ambaye Kaini alienda kinyume na Mungu. Na Lameki anaenda kinyume na Mungu kwa kuoa wake wawili, wakati unapaswa uoe mke mmoja. Watu wavivu sana kupata muda wa kusoma Biblia. Huu ndio ukweli halisi. Kwa hiyo kwenye Biblia kwa mara ya kwanza wake wawili haionekani kwa Ibrahimu. Kwa mara ya kwanza wake wawili haionekani kwa Yakobo. Kwa mara ya kwanza wake wawili wanaonekana kwa Kaini.
Kizazi chake ambacho, kumbuka, kizazi cha Kaini kinaenda kinyume na kizazi cha Mungu. Sasa kizazi cha Mungu kilitokea wapi? Hiyo hiyo kitabu cha Mwanzo 4, nenda fungu la 24. Kama Kaini, fungu la 25. Adamu akamjua mkewe tena, akazaa mwana mwanamume, akamuita jina lake Sethi, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahala pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Kwa hiyo Habili alikuwa mwaminifu. Kwa nini Sethi anasemwa amewekewa kizazi kwa Habili? Kwa sababu Sethi naye alikuwa mwaminifu. Ndio maana fungu la 26 anasema Sethi naye akazaa wana wawili, jina lake Enoshi. Hapo ndipo walipoanza kuliitia jina la Bwana. Kwa hiyo kizazi cha Sethi kinaliitia jina la Bwana, kizazi cha Kaini hakiliitii jina la Bwana. Kwa hiyo kuoa wake wawili, wa kwanza kwenye Biblia ni Lameki anayetoka kwenye kizazi cha Kaini ambacho kimemwasi Mungu. Kumwasi Mungu ni kwenda kinyume na Mungu alivyotaka. Sasa kuna hoja leo watu wanazijadili sana kwamba mbona Ibrahimu alioa wake wawili? Sikiliza, kwenye Biblia Ibrahimu hakuoa wake wawili. Wewe njoo nionyeshe wapi Ibrahimu alioa wake wawili. Ibrahimu hakuoa wake wawili. Mke wa Ibrahimu alikuwa anaitwa Sara. Sara alikuwa tasa, hazai. Wazo la Ibrahimu kulala na Hajiri halikutoka kwa Mungu. Sara ndiye aliyemwambia Ibrahimu kwamba lala na huyu mfanyakazi wangu, unaweza ukapata mtoto kutoka kwa huyu mfanyakazi wangu, lakini sio Mungu aliyemwambia Ibrahimu. Sasa huwezi ukaniambia eti Ibrahimu ni reference ya kuonyesha kwamba tunaruhusiwa kuoa wake wawili, wakati Ibrahimu alipata maelekezo ya kulala na sio kuoa, kulala na Hajiri kutoka kwa mkewe. Na kama msomaji mzuri wa Biblia, Mungu alimfukuza, alimwambia Hajiri amruhusu, alimwambia Ibrahimu amruhusu Hajiri aondoke na Ishmaeli akiwa na miaka 14. Na hata Sara alipokufa, Ibrahimu hakumuoa Hajiri, alimuoa mwanamke mwingine anaitwa Ketura. Nenda usome kitabu cha Mwanzo vizuri. Hakuna mahala Ibrahimu alioa wake wawili. Kwa mantiki hiyo, Ibrahimu hakuoa wake wawili, ila mke wake alimshauri alale na mfanyakazi. Ile ni kosa na Mungu hakukubaliana nalo. Sasa leo mtu anataka kumtumia Ibrahimu kama reference. Hapana, Ibrahimu hakuoa wake wawili. Rudi kwenye Biblia. Naye ni mtu Ibrahimu, hakuwa anapatia vyote, naye alikosea. Hatuwezi kutumia makosa ya Ibrahimu kujifunza kukosea, ila tuna uwezo wa kutumia makosa ya Ibrahimu kujifunza kutokukosea. Muda ungenitosha ningekusomea. Ukiwa na muda soma vizuri kitabu cha Mwanzo hiki. Ukienda Mwanzo 6 utaona vizazi viwili, kizazi cha Mungu na kizazi cha Shetani. Wakaingia intermarriage, utaona gharika inakuja. Ukienda kuanzia kitabu cha Mwanzo 10 na kuendelea, especially 11 na kuendelea, lakini Ibrahimu unamkuta Mwanzo 12. Mungu anamuita Ibrahimu, anamwahidi Ibrahimu utazaa mtoto. Ibrahimu anaambiwa na Mungu atazaa. Sara akaona amesubiri, amechoka kama binadamu, akaona hapa nachelewa, ngoja nimshauri mume wangu alale na mfanyakazi. Sio Mungu hilo, Mungu hakuunga mkono, wala hilo sio fundisho la kutufanya eti tujifunze kwamba Mungu ameruhusu. Mbona kuna mambo mengi kwenye Biblia yamefanywa na watu lakini hatuwezi kuyachukua kuwa reference ya kuyatumia sisi. Okay, Lutu alilala na watoto wake, walimlewesha wakalala nao. Tujifunze kwamba kwa sababu Lutu alilala na watoto wake na sisi tulale na watoto wetu. Okay, Lutu alileweshwa akawa amepoteza fahamu. Kwa hiyo mabinti leo wajifunze kulewesha kwa sababu kwenye Biblia kumesema kuleweshwa. Si kila kilichoandikwa kwenye Biblia kiliandikwa kizuri tukiapply. Hapana, kuna vitu kwenye Biblia viliandikwa vibaya ili tujifunze kutokuviapply. Vilitendwa na watu kimakosa, sisi tusivitumie. Lakini wa mwisho ambao watu wanamtumia pia, Yakobo. Ukiwa na muda soma kitabu cha Mwanzo kuanzia 25 na kuendelea. Mimi kwa ajili ya muda na kuhadisia. Yakobo walizaliwa mapacha. Kaka yake alikuwa anaitwa Esau, Kiswahili wanamuita Sauli. Hawa wawili walikuwa na kaugomvi kidogo. Siku moja Yakobo, maana neno Yakobo ni muongo, Yakobo akamnyang'anya mwenzie uzaliwa wa kwanza, baadaye ikabidi ndugu yake ahitaji kumuua. Kwa hiyo Yakobo akakimbilia kwa ndugu yake, ndugu wa Ibrahimu, akakimbilia kwa mjomba wake kule. Alipokuwa amekwenda kule kwa mjomba wake, Yakobo akaomba kufanya kazi miaka 7 ili amuoe Raheli. Yule mjomba wake akakubali. Na ukumbuke mjomba wake alikuwa hamwabudu Mungu wa mbinguni, alikuwa anaabudu sanamu. Ndio maana Raheli wakati Yakobo anaondoka, Raheli aliiba sanamu za baba yake. Kwa Kwa hiyo babake alikuwa anaabudu sanamu. Kwa hiyo babake alikuwa hamwabudu Mungu wa kweli wa mbinguni. Alikuwa anaabudu sanamu. Maana yake hafuati maelekezo ya Mungu. Na ushahidi ni Raheli aliiba miungu ya babake akaondoka nayo. Lakini Yakobo alikuwa na mahusiano na Mungu. Alipokwenda pale akafanya kazi miaka 7. Baada ya kumpa Raheli akampa Lea. Usiku akajikuta ameondoka na mwanamke, amelala naye, anaamka asubuhi sio yule aliyemtaka. Anapokwenda kwa baba mkwe kumwambia, baba mkwe anamwambia, bwana, mila zetu sisi, tamaduni zetu sisi, taratibu zetu sisi, hauwezi kumuoa mkubwa, kumuoa mdogo kabla mkubwa hujaolewa. Kwa hiyo wewe muoe kwanza huyo mkubwa. Kama unahitaji, fanya tena miaka 7 umuoe huyu mdogo. Hilo sio fundisho kutoka kwa Mungu. Watu wa Mungu, kuna vitu duniani vingi havitoki kwa Mungu. Hata kama Mungu amevinyamazia, haimaanishi anatumotivate tuvifanye. Yakobo akaerudi kwenye lengo lake. Yeye alihitaji kumuoa Raheli, akafanya miaka 7 akapewa Raheli. Sasa Raheli na Lea ni ndugu. Lea anazaa, Raheli hazai. Alichokifanya Raheli ni cha kijinga sana. Akamchukua mfanyakazi wake, wanaita masuria, akamwambia Yakobo alale naye. Hilo sio agizo la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka mtoto. Yakobo akalala na mjakazi wa Raheli akapata mtoto. Lea alipoona hivyo, naye Lea akamchukua mjakazi wake akampa Yakobo alale naye. Kwa hiyo Yakobo akajikuta na mahusiano na wanawake wanne. Lakini haya ni makosa aliyokosea Yakobo, hatufundishwi na sisi tukosee. Yaani mimi siwezi kuchukua hii ni reference kwamba Yakobo alikuwa na wake wangapi? Wanne, na mimi naoa. Lakini hata namna alivyokuwa nao unaona sio kwa mpango wa Mungu, ni hila. Kwa hiyo huwezi ukafanya reference ya makosa ukafikiri eti makosa yanaweza kuwa sahihi, wewe uya apply, that is not right. Hivyo sivyo Mungu alivyokusudia. Kwa mantiki hiyo narudi kwenye pointi, msimchukulie reference Yakobo, msimchukulie reference Ibrahim. Sio hao tu. Hata kama Daudi alikuwa na wake 400, hata kama Suleiman alikuwa na wake 700, sijui na masuria au wafanyakazi ambao nao walikuwa wake zake 300, haina maana Mungu aliruhusu. Sasa mimi sitaki kuishi kwenye Mwanzo 3 na kuendelea, maana Mwanzo 3 kwenda huku ni binadamu walitenda dhambi, makosa ni mengi. Turudi Mungu alivyotaka dunia iwe. Hivi kama dhambi isingeingia, tungebaki kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Haya tunayoyasema yangetokea. Leo tuna matokeo mengi mabaya haya kwenye ndoa, ni kwa sababu dhambi imesababisha tunaishi kinyume na Mungu. Sasa mimi unanisikiliza sasa, kwa nini ujiencourage na ujinga na ukosefu wa mtu uutumie wewe kuuishi leo? Kwa nini wewe usiamue leo kurudi kwenye kile Mungu anachokihitaji ukiishi? Mimi nakutuma, nenda kaangalie watu walioolewa zaidi ya mwanamke mmoja. Niamini mimi, hata kama wana pretend kiasi gani, ndani mule hakuna amani. Mungu hakuumba iwe hivyo. Sasa hili ni fundisho la kweli na nimekupa evidence kwenye Biblia. Nasubiria swali kutoka kwako. Kibiblia hatujaruhusiwa kuoa wake wawili, na waliooa wake wawili hawakuoa kwa maelekezo ya Mungu. Ibrahimu alilala na Hajiri kwa maelekezo ya mkewe, Yakobo kwa kosa la mkwewe, Yakobo kwa kosa la mke wake Raheli, Yakobo kwa kosa la mke wake Lea, na yeye akakosea. Kwa hiyo siwezi kuchukua reference ya kukosea kwa Yakobo eti ni kibali cha kuniruhusu mimi nioe wake wanne au watatu. Sasa nikuombe somo linalofuata la 10 linasema hivi: tuko kwenye ulimwengu huu tunaoishi, lakini ndani ya huu ulimwengu kuna aina mbili za ulimwengu. Natamani sana uzifahamu kuhusu mahusiano ya kindoa. Kwenye mahusiano ya kindoa, kwenye ulimwengu tunaoishi, tuna aina mbili za ulimwengu ndani ya ulimwengu. Usikose somo la 10. Mungu akubariki.